Nalo kanisa la Roho Mafuta Pole Afrika lilipigwa marufuku na utawala wa mkoloni miaka ya 50. Kanisa hilo lilokuwa maarufu liliongozwa na Lucas Pkiech na lilihusika katika kuwapa waumini wa Kiafrika imani ya kudhibiti mateso ya mbeberu. Miaka zaidi ya 50 baadaye, kanisa hilo sasa linaonekana kupata umaarufu katika kaunti ya Pokot Magharibi na mashariki ya Uganda na kufanya viongozi wa kisiasa kuzuru dhehebu hilo kupata baraka. Collins Shitiabayi alizuru kanisa hilo, hii hapa taarifa yake.
Katikati ya milima ya Sok, eneo bunge la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi. Mandhari haya ya kupendeza yanazingira hekalu hili la kifahari, dini ya Roho Mafuta Pole Afrika. Dhehebu hili lenye chimbuko lake katika eneo la Pokot Mashariki lina wafuasi wengi katika kaunti ya Pokot Magharibi na eneo la Mashariki nchini Uganda. Kila mwaka tarehe 3 mwezi Novemba, maelfu ya mahujaji huja hapa kutimiza nguzo muhimu kulingana na imani yao ya kufanya maombi hapa. Nathan Parkiror alisafiri zaidi ya kilomita 200 ili kufika hapa.
Mwaka haiwezi isha bila nikuja hapa kwa sababu hiyo pia inasaidia imani yangu ikue juu kwa neno la Mungu.
Wanaamini kuwa unapoingia katika lango hili ni mahali patakatifu, na kutembea bila viatu ndiyo mazoeo ya kila siku hapa. Ni kanisa ambalo wenyewe wanasema lilijengwa Yerusalemu kulingana na maagizo ya Biblia. Wanawake na wanaume hawaruhusiwi kuingia kupitia mlango mmoja.
Hiyo inamaanisha tu mambo ya kiroho. Kiroho ndio inaongoza kanisa hii.
Tazama, wana mavazi tofauti na kulingana na imani yao hawakujichagulia wenyewe, ila wanadai kuwa walionyeshwa ndotoni.
Akisema vaeni hii kama yangu hii, kama mimi ni mtume mkuu, ndio anachagulia mimi nguo.
Lakini mbona kanisa hili linaenziwa na wanasiasa?
Tunaombea mtu Mungu akipenda kupaka hiyo mafuta na mtu atapita.
Hata waliniambia Roho ya Mungu pia amesema ile hekalu ya Israeli Jerusalem huko ng'ambo ndio itajengwa hapa.
Japo dini hii ya Roho Mafuta Pole imekuwepo kabla ya nchi hii kujipatia uhuru, sasa wanasherehekea miaka 8 tangu kupatiwa idhini baada ya kupigwa marufuku na serikali ya mkoloni. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Tamu, kaunti ya Pokot Magharibi.